So guys, this is one reason why Bungoma town is not developed. Ukiangalia vizuri, one reason why Bungoma town is not developed. Saizi ni saa 3 actually, saa 4 haijafika. Ukiangalia vizuri, the streets are already empty. Totally empty. There is nothing going on. Watu wameenda kulala, supa zimefungwa na hii stretch ya panaitwaje hapa Crossroad is actually one of the busiest stretch around here. Normally during the day hapa panakuanga pako busy sana. Yeah, so ukiangalia sasa hivi bado nataka nikutembeze tembeze around the town. I want you to see exactly what I'm talking about. Eh? Yeah, so umeona hapa vile kuko and kila kitu ambacho nakwambia, like the way I'm telling you, this is exactly what it is, eh? So ukiangalia sasa hivi compared to Kanduyi, hizi nikitoka hapa and from here I'm taking you to Kanduyi and I just want you to see the difference. Nataka uone difference, sawa? So hapa nakupeleka stage because it is assumed kwamba stage ndio inatakiwa pawe pako busy sana, but I want to show you what I'm really talking about. Biashara nyingi especially kwenye miji kama hii, ukitaka miji kama hii iweze kukua, or if you want these small cities to grow, lazima kuwe kwamba kuna biashara zinafanyika usiku. Lakini kama streets ziko empty namna hii saa 3, in fact in Bungoma they even close at wanafunga saa ngapi? Kuanzia 6 maduka zimeanza kufungwa, nini zimeanza kufungwa. So saizi ukiangalia all around here hakuna kitu ina happen, hakuna kitu kinaendelea. Alafu to make the matter worse, inawezekana kwamba labda uko na mgonjwa usiku wa namna hii na unataka mgonjwa akuja apate hata dawa. Chemist zote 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 zimefungwa. Okay? Hakuna duka hata moja ambayo utapata ambayo ipo wazi. Ni watchman tu ndo wamekaa kwa maduka na mambo kama hayo. So hapo ni Safaricom, DTB Bank. Ndio hivyo. Naona hili jengo hapa ndo wachuzi ama wanunue, watu wanafanya biashara wanakuja kununua, ni kama duka la jumla hivi. Yeah, so hivi tunakaribia kufika town sasa, tunakaribia kufika town tunaenda stage. Ni saa 3 saizi bwana, ukishuka hapa you are on your own, hata tuktuk hazipo eh, hakuna kitu ambacho kina happen huku. So nafikiria as a county we can do better, we can do better than this. We are trying but sio poa sana. We can do better than this. Hata joints za kukula, places ambazo unaweza enda kama unataka kula ni place moja tu, umeona pale naitwa Al Jazeera. Yeah, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Haya ni maduka yamefungwa yote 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 pia yamefungwa. And kuna duka la dawa pale, kuna duka la dawa pale ambalo limefungwa. Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 3. Tuseme uko na mgonjwa kabisa, umekuja kutafuta duka la dawa. Yaani hapa najua unaweza ukaargue ukaniambia niende sehemu fulani kuna duka limefunguliwa. Yaani yanahesabika tu, yanahesabika tu. Tuktuk zimepark zote, ukipata zile zinakimbia ni moja moja. Sasa hivi nauli imepanda, sio kama mchana. Oh, nayo pia ni issue ambayo ipo sana sana sana. Na kufikisha stage ambapo ndo kidogo kuna shughuli, kwa sababu kuna watu wanashuka kutoka safari mbalimbali, ndo kidogo kuna mambo yanaendelea huku stage kidogo, kuna pilka pilka hivi.
Lakini sio eti ni pazuri sana, eti labda pako busy sana. Hamna chochote ambacho kinaendelea hapa na yeah. So tumefika hapa Cooperative kwa Bungoma, maeneo ya Cooperative, na hali ndio hii, hali ndio hii. Tuko Bungoma town, tuko Bungoma town. Nakwambia mwanangu, hali si hali, hali si hali, hali si hali. So nikupeleke upande wa soko ambapo mara nyingi kuna kuwaga na shughuli za tuseme vile mauzo hivi, kuuza nyanya na mboga. Unaona hapa hivi ukipita, nitajaribu nifanye video ya mchana nikuje nikuonyeshe maeneo ya hapa hivi. Ukipita hapa saa 12, saa 11 jioni, bwana, hapa panakuaga pako busy sana, panakuaga na shughuli mingi. Unazoona hivi hapa hivi wamefungia nyanya, kuna nyanya, kuna mamboga mboga hivi. Ni maeneo ya biashara ndugu yangu, maeneo ya biashara ambapo yanatakiwa yawe yako busy sana, lakini look at it right now, hakuna kitu ambacho kinaendelea saa 3. Hey, wakati maeneo mengine saa 3 naenda kukuonyesha Kanduyi, yani Kanduyi ambayo ni kama tuka sub county hivi, naenda kukuonyesha vile kuko busy saa hivi, wakati hapa hii ndio hali halisi. Hii ni soko bwana. There should be a lot of things going on here, but there is nothing going on unfortunately. So nazunguka hivi, nazunguka hivi, nataka nikutoe stage. Tuko kwenye hii stretch ya Wanakatani ama Naivas kwa sehemu ya nyuma hivi. Haya majengo hapo unaona hapa, haya ni maduka ambayo mchana barabara yenyewe hii hata kui stress inakuwa shida, yani hapa upiti mchana panakuwaga pamefunga sana kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa hivi mchana, lakini kwa usiku bwana, tatizo kidogo. Angalia, yani angalia, there is nothing going on. To my opinion, wangekuwa wanafanya hii stuff inaenda mpaka kitu saa watu wanakuwa wana shughuli mpaka kitu saa ngapi? Saa 5 hivi hata saa 6. Na tena inatakana hata usiku hiyo watu wanafanya kazi tu. Watu wana yani sasa hivi ukifika, angalia maduka ya madawa yapo maeneo huku, lakini hakuna kinachoendelea. Ukisikia makelele yale ni walevi tu, labda wako kwenye baa wanakunywa na mambo kama hayo. Sehemu ya juu pale hao ni walevi, lakini huku kote ambapo tunatembea ni hamna chochote ambacho kinaendelea sasa, unaona ya? Angalia, angalia bwana, hapa ni sehemu ya mauzo yote. Maeneo kama hapa mchana, yani anakuaga sasa ndio balaa. Lakini wa muda kama huu hakuna. Epe, muda kama huu hakuna, hakuna nakwambia. Kuna sehemu ambapo zimefunguka ni moja moja tu hivyo. Yeah, so acha nikupeleke stage. Nataka uone sehemu ya stage, stage, stage. Nataka tuingie stage nikuonyeshe. Hamna watu ambao wanakuja sasa hivi. Stage wamepaki magari ya kibinafsi. Alafu watu wanakula tu wanakunywa. Hii hapa stage. Unaona hii? Hii hapa stage. Watu wamekaa wanapiga stori zao. Kidogo kuna shughuli shughuli hapa, lakini hawafungi late kwa sababu wanajua kuna watu ambao wanaingia saa hivi. But tofauti na hapo hakuna magari yanayoingia wala yanayotoka. Kwa hivyo onyo la kwanza, ukifika Bungoma stage kufikia saa 3 you are on your own. Kufikia saa 3 tafuta kama ni jamaa ama ndugu au mtu yoyote ambao unamfahamu, sasa ukalale huko, tuseme kwa mfano ukalale huko. Lakini ukisema eti nimefika Bungoma nataka ni connect niende sijui Kitale niende wapi, jamani, imekula kwako. So nimekutembeza hapa, tuko ndani ya stage, hakuna shughuli zinazoendelea, kuna watu wamelala, watu wamelala, magari yamepaka, Na ukiangalia miji mingine kama Eldoret, Busia pia wanajaribu kidogo. Nadhani miji yetu ya Western yote yako na hili tatizo. They need to try and continue doing business hata kama ni usiku, biashara iwe inaendelea endelea kidogo, hivyo kunaweza kukawa na cash flow nzuri. Hawa wafanya biashara ambao wanafunga, kungekuwa na namna hata basi kuna shift. Kuna watu wawe wanalala, alafu ikifika usiku wanakuja wanafungua biashara, inakuwa ni vizuri. Sasa hivi ukiwa na mgonjwa kama sio hospitalini, uko na shida sana, huwezi pata dawa. Inatakana saa 12 unanunua dawa unakaa nayo ndani ukisubiri kama mgonjwa ataumwa ama hataumwa. Shida shida sana hapa. So haya ndio magari ya mwisho mwisho. Hii inaenda Busia, zote zinaenda Busia ama ndo zimeleta watu? No, zinaenda, yeah. Zote zinaenda Busia. Na so I think nimekutembeza hapo, umepaona. Yeah, so acha nikuonyeshe, hii ndo barabara kuu ya kutoka Mumias kwenda Kanduyi. Barabara kuu sasa hii the dual carriage ndio hapa sasa. Ukiangalia hivi, hizi ni taxi tu ndo zimepaki. Shughuli za kibinafsi, kwa sababu sasa magari ya abiria hayakuji tena, sasa ni mateksi tu ndo zimepaki huku. Yeah, so acha nitafute bodaboda, nataka niende Kanduyi. Acha nikupeleke Kanduyi, nataka uone tofauti ya huku alafu na Kanduyi. Utaona kwamba nachokwambia ni kweli. Eneo hili tumeona, but kwa kumalizia, nataka nikupeleke nikuonyeshe eneo fulani ambapo awacha tu, tushapita pale eneo ambapo kuna duka la dawa. Kuna duka la dawa pale ambapo kwa matarajio yetu ni kwamba eneo kama lile inatakiwa pawe pako wazi kwa sasa hivi ili mtu akitaka kununua dawa anaweza akapata dawa, lakini sasa hizi ukiangalia alafu pia namna ya street lighting. Kuna eneo fulani, maeneo fulani kuna giza, maeneo fulani kuna mwangaza. Kama hapa sasa ni giza totoro, sijajua wanafanyaje mambo ya lighting hapa, yeah. Kwa hivyo hii ni pia ni angalizo kwa county waweze kuona kwamba wanaongeza lighting hapa. Hapa eneo panaweza pakawa hatari sana kama mtu atakuwa anatembea hakuna light, hakuna nini. Yeah. Kwa hivyo hii ndo Bungoma, hii ndo Bungoma na sasa hivi ndo saa 4 na dakika 10. My friend, saa 4 na dakika 10 hakuna shughuli za maana zinaendelea. In fact sasa hivi ukishuka umekwama, yani unakuwa umekwama kabisa, umekwama kabisa. So tukitaka eneo hili liwe kitovu la kibiashara then wangetakiwa wafanye mengi sana, there's a lot to be done. Kwa hiyo nimekutembeza, nataka tuchukue usafiri hapa tuende maeneo la Kanduyi. With the boda boda is much good because unatokea kuona kwa macho vile shughuli ilivyo, yani hakuna eti sijui utakuwa umejibana kwenye gari, unaona tu vizuri. Unaona? Yeah. So tuko hapa. Yeah, so acha tuingie upande wa pili tuone.
Aje? Kanduyi uko poa? So hivi nikuulize, kwa nini Bungoma town huku biashara inafunga mapema kuliko Kanduyi?
Kuliko area zingine.
Eh? Eh, unajua nimetembea, nilikuwa naangalia angalia.
Eh. Bana, hii Bungoma hata unashindwangwa bana.
Eh? Mbona wanafunga mapema hivi? Like saizi ndo saa 4 ndo hivi imeingia.
Eh.
Saizi hata ukiwa na mgonjwa eti unatafuta duka ya dawa.
Huwezi pata.
Eh?
Itakuwa ngumu sana.
Si ni ngumu?
Eh, unajua Kanduyi saa hizi bado watu ni wengi sana. Lakini hapa
Actually ndio naenda pia kutembea huko nione. Because nilikuwa nafanya fanya shooting kidogo nikionyesha watu kwa nini Bungoma inashindwa kuendelea.
Shida ndio hiyo.
Hmm?
Ile tunaishindwa nayo.
Saizi yani hakuna huduma zozote, yani hoteli zenye zipo wazi ni zinahesabika tu.
Eh.
Hmm?
Lakini Kanduyi karibu kila kitu imefunguliwa.
Si ndio?
Eh, Kanduyi inakuanga sawa.
Wakati inatakiwa kwamba huku ndio ikuwe iko busy, si ndio?
Ndio ikuwe juu. Eh.
Angalia hata barabara hakuna chochote kinaendelea. Eh? So guys, hizo ni duka za dawa mnaona? Zimefungwa kabisa.